Kwa hivyo kama mimi mtendaji mkuu wa chama hichi, nataka niwite watendaji wangu wawakilishi wakabadilishe baadhi ya vifungu kwa sababu ya uzuri wa sheria hii. Moja, kifungu ambacho tunakitaka tunakiboresha kama Chama cha Mapinduzi. Tunataka wazee wote wanaolipwa pensheni wapige kura ya mapema. Tunahitaji wenzetu wenye mahitaji maalum nao wapige kura ya mapema.
Ndio.
Lakini wenzetu wakina mama wajawazito wenye miezi 8 na kuendelea juu nao wapige kura ya mapema.
Mekwisha hiyo.
Lakini la mwisho, wagonjwa hata mwenye malaria basi apige kura ya mapema.
Imeenda.
Maana yake nini? Kama wao hawaitaki, sie tunaitaka na tutaiboresha sheria hii mapema sana. Na jambo jengine, jana nilimkabidhi naibu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana Zanzibar, Comrade Abdi.
Comrade
Nilimkabidhi wale watu wameanza kuleta chokochoko za maneno ya matusi.
anatosha huyo.
Sasa mimi kama mtendaji mkuu sijibu matusi, mimi najibu hoja kwa hoja. Ukileta hoja mie nitakujibu, lakini ukija kwenye mambo mengine yalokuwa sio saizi yangu kukujibu wewe, vijana watashughulika na wewe. Moja, nikitambua vijana ndiyo jeuri ya chama hichi, lakini jengine mimi nawajua jinsia zao, alafu nawajua wanafanya mambo ya mjini mjini.
Hey!
Kwa hivyo mimi sio saizi yao kuwajibu, na wao wanajifananisha makamo, wakiambiwa makamo mwenyekiti wanajifananisha na makamo mwenyekiti wetu. Sisi tunasema kenge kama wale watashughulikiwa na vijana. Kwa hivyo, naibu katibu mkuu na vijana wako, kazi iendelee. Sisi hatuwezi kujibu watu wake. CCM oye!
Oye.
La mwisho, vijana mlinde ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu. Jengine la mwisho, wameanza kuzungumza deni la taifa, uchumi wa Zanzibar. Wao ni wanasheria wasomi, mimi sikatai, lakini hawaujui uchumi wala bajeti ya Zanzibar. Bajeti ya Zanzibar waje waniulize mimi, ndio mwenyekiti wa mwanzo wa kamati ya bajeti ya Baraza la Wawakilishi, ninaijua in and out, na nitawajibu katika scientific issues, sio za kupiga kelele. Kwa hivyo mimi naomba mdahalo na wao wote wale wanne wale, makamu wa kwanza Jussa, Mansuri, sijui nani, wote kwa mimi peke yangu waje tuzungumze uchumi.
Hawaji.
Simtaki Kilupi, simtaki Mwenezi, waje peke yangu, nitapambana nao.
Beto.
CCM oye!
Na chenji nabaki.
Lakini waje kwa hoja, wakija kwa matusi nitamkabidhi Abdi, atashughulika nao. CCM oye!
Oye.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.